Taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba watu watatu wameaga dunia na wengine wanne wakanusurika kifo kwa tundu la sindano baada ya mashua walimokuwa wakisafiria kuzama katika ziwa Victoria usiku wa kuamkia leo. Kisa hicho kilitokea eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, kilihusisha wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi waliokuwa kwenye ziara ya kikanisa. Zakius Mwasami na mengi zaidi.
Ajali hiyo ilitokea katika eneo la Waterfront Mulukoba, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia. Waliofariki walikuwa miongoni mwa makumi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi ambao ni wanachama wa kanisa la SDA na ambao walikuwa hapa kwa hafla ya kidini. Waliamua kujivinjari ziwani machweo, na hapo ndipo mtumbi walimokuwa wameabiri ulienda mrama na kuzama, mkasa uliosababisha vifo vya watu watatu. Wapiga mbizi wa kujitolea kwa ushirikiana na maafisa wa ulinzi wa majini yani Coast Guard walifanikiwa kuwaokoa wenzao wanne.
Kuna wanafunzi wengine ambao walibaki na sababu ya kuona bahari wakataka kuweza kujienjoy. Taarifa ambayo tulipata kama tumefika huko kuwa walibodi hiyo boti wanafunzi 7 pamoja na ule ambaye alikuwa anawapeleka, total of 8, na walishinda hiyo boti uzito, ni boti ndogo, kwa hivyo ikaweza kuzama.
Mkuu wa polisi kaunti ndogo ya Bunyala Isaiah Mose alithibitisha kisa hicho huku akisema miili yote tayari imeopolewa na kuwekwa katika makafani.
Kuna vijana 7 walikuwa wameenda kwa maji ili kufanya kama boat ride, lakini kwa bahati mbaya walikuwa vijana 7 na boti ilikuwa kidogo. Boti ikaweza kutingika na wakaweza kuzama vijana 7, lakini wanne wakaweza kuokolewa.
Walionusurika wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Port Victoria. Zacchaeus Masame, NTV, katika kaunti ya Busia.